فيه أشياء المهمة نوجزها فيما يلي. أولا، نزول القرآن. يقول الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سورة البقرة آية 185. أيها المسلمون، أيضا شهر رمضان هو شهر التكفير الذنوب. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر. والحديث رواه مسلم. أيها المسلمون، هناك غزوات وأحداث في رمضان، وقد كان شهر رمضان شهر الجهاد كما كان شهر القرآن، ففيه حصلت غزوات ومعارك تغيرت معه حال المسلمين، وقد صار في هذا الزمان إلا عند القلة شهر النوم والكسل والبطالة، فصار ليلهم للطعام والشراب والسهر، وفي النهار كسل والنوم. ومن الغزوات والمعارك الهامة التي حصلت في تاريخ المسلمين غزوة البدر، حدثت في تاريخ 17 من رمضان سنة 2، وهي الأولى غزوات النبي صلى الله عليه وسلم. وكان عدد المسلمين 300 بضعة عشر رجلا، ولم يكن معهم من الخيل إلا فرسان و70 بعيرا، وكان المشركون حوالي 1000 رجل. أيها المسلمون، أيضا من الأحداث التي حدثت في شهر رمضان فتح مكة، وكانت في رمضان سنة 8 للهجرة، وكان خروجه النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة في 10 من رمضان، ودخل مكة ل19 ليلة. أيها المسلمون، شهر رمضان ليس شهر النوم والأكل والشرب، إنما هو شهر الاجتهاد، إنما هو الشهر الذي واحد يعرف بأنه إذا حصل رمضان فلعل الله لا يدركه رمضان الآتي. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu katika imani, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia Ijumaa ya kwanza kabisa katika mwezi huu mtukufu ambao hivi sasa twazidi kuendelea, na hatuna budi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi kuweza kudiriki siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa Ramadhani. Leo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala tutaka kuzungumzia kuhusiana na matokeo yaliyoweza kutokea katika mwezi wa Ramadhani. Matokeo tofauti tofauti yaliyotokea mwezi wa Ramadhani. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam yalitokea mambo mengi sana. Ramadhani si kula na kunywa, au si kuacha kula na kunywa peke yake. Kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza kufanya, kama Ibn Taymiyyah rahimahullah alivyoweza kuelezea ibada, akasema al-ibadatu ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina, kwamba ibada ni jambo lolote, kitu chochote ambacho binadamu analifanya na kitu kile, kullu ma yuhibbuhu Allah, Allah anakipenda, wa yardahu, na anakiridhia, min al-aqwali wal a'mal, kutokana na nini? Maneno, wal a'mal, na vitendo, adh-dhahira wal batina, yaliyokuwa dhahiri yaonekana kwa macho na batina iliyofichika katika moyo. Kwa hiyo ibada ni jina kitu chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda. Si kwamba wapata mtu toka asubuhi amefunga ni kula na kunywa tu ndio amewacha, lakini haya mambo mengine ya kheri hafanyi chochote. Umuone akishika Qur'ani, umuone akifanya dhikri, umuone akifanya chochote, alafu asema sisi tuko katika mwezi wa Ramadhani. Tuangalie.
Matokeo yaliyoweza kutokea zama za Mtume alayhi salatu wasalam. Fa inna shahra ramadhana shahru baraka, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa baraka, umejawa na baraka nyingi sana, wal khair, na khairi tele tele katika mwezi huu. Wa min barakatihi kaunuhu shahru alquran, miongoni mwa baraka za Ramadhani kuonesha kwamba Ramadhani hii ni mwezi wa Qur'an, wal jihad, na vile vile kupambana na nafsi yako na kupambana na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Zama zile hawakulala kwamba tumefunga tulale chini ya feni, walipambana na waadui, wakapambana na nafsi zao, wakapambana na kila jambo lolote ambalo linapatia penyo au mwanya shetani kuweza kuingia katika maisha ya binadamu. Walfutuhat, na wakafungua miji mbalimbali zikawa miji za Kiislamu wakati ule, almumayyaza fi tarikh almuslimin. Waqad hadatha fihi ashya muhimma nujizuha fima yali, ilitokea tukio mengi ambayo tunaweza kuyazungumzia katika Qur'an au katika mafupi fupi mulakhas. Hatuwezi kuzungumzia kwa urefu, tunazungumzia kwa ufupi mambo haya yaliyotokea katika tarehe wakati wa Mtume alayhi salam na katika historia ya Ramadhani. Awalan, nuzulul Qur'an. Qur'an imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani kuonyesha utukufu wa mwezi huu. Qur'an ambayo ni kitabu chetu, desturi yetu, ambayo ni katiba chetu, tunapigia chochote ambacho hatukijui au tumetofautiana katika sala fulani, turudi katika Qur'an. Na Qur'ani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha katika mwezi wa Ramadhani. Qala ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambayo ilishushwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, ikawa ni uongofu kwa wanadamu wote duniani. Qur'an ni uongofu ambao kwamba tukiwa tunataka jambo lolote turejee katika Qur'an. Wa bayinati min alhuda, na Qur'ani hii inabainisha mambo mazuri ambayo inakuwa ni sababu ya kutuongoza sisi. Wal furqan, na upambanuo, yumayizu baina albatil walhaqi wa baina alharam walhalal. Qur'ani inabainisha baina haramu iko wapi na halali iko wapi, na baina haki iko wapi na baina batil iko wapi. Hii ndio Qur'ani imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani kuonesha utukufu wake. Mwezi huu haina machezo. Ndugu Waislamu, shahru Ramadhan shahru takfir dhunub, mwezi wa Ramadhani pia katika umuhimu wake, min khasais hadha shahr huwa shahru alladhi Allah subhanahu wa ta'ala yukaffiru dhunuba, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta madhambi ya wanadamu katika mwezi huu. Abi Hurairah radhiallahu anhu apokea hadithi yasema, Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, kana yaqul, alikuwa kila mara yuwasema kwambia wanadamu Waislamu walikuwa wakati ule na sisi pia, lianna al-ibrata bi umumi lafdhi la bi khususi sabab, mazingatio Mtume akisema kitu bi umumi lafdhi, naunganisha jamii yote duniani, sio wale ambao walikuwa wanaishi na wao peke yake. Kwa hivyo Mtume alayhi salam alikuwa akisema as-salawatul khams, swala tano, ikiwa mtu ametekeleza vizuri biarkaniha, kwa nguzo zake, na kuangalia wajibatiha, wajibu zake, na utaratibu wa khushu'iha, na khushu zake, mtu ametekeleza swala tano kwa siku. Waljumuatu ila aljumuati, na kaswali Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine kwa utaratibu, bila kusumbua watu, bila kupiga kelele, bila kucheza na simu zake ndani ya msikiti na watu wanatoa khutba ya Ijumaa. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na akafunga mwezi wa Ramadhani mwaka jana mpaka mwaka huu tena akafikia, Allah amemjalia akiwa hai. Mukaffiratun ma bainahunna, inasamea, unasamea madhambi yako kutoka Ijumaa mpaka Ijumaa, kutoka Ramadhani mpaka Ramadhani, kutoka swala fulani mpaka swala nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala anakusamia madhambi yaliyoko katikati. Yakulu alayhi salatu wasalam, kullu bani adam khata'un, kila binadamu anakosea, wa khairul khata'ina tawwabun, lakini bora zaidi mwenye kukosea ni yule mwenye kutubia. Hivi sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake kwetu sisi waja wake atusamea ikiwa umeswali dhuhuri mpaka asr, baina yake hapo unasamea madhambi yako madogo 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 madogo, yale makubwa la budda min at-tauba, yale madhambi makubwa lazima mtu lazima atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma tena ukiswali Ijumaa kama leo mpaka Ijumaa nyingine, madhambi madogo madogo, barabara madereva wapenda kutoana matusi matusi madogo madogo, wewe vipi fala wewe. Haya yote Allah subhanahu wa ta'ala anawasamea madhambi hayo madogo madogo kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa. Na pia vile vile mtu akifunga Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamea madhambi madogo madogo yaliyo katikati. Ni hizi min fadaili khasais hadha shahr, hizi ni katika baadhi ambao ni special katika mwezi huu wa Ramadhani ambao binadamu anasamewa idha jituniba alkabair, kwa sharti mtu ajiepushe na madhambi makubwa. Maana dhalika kufanya madhambi makubwa huwezi samewa mpaka uombe tauba.
Ikiwa mtu ameteleza akafanya madhambi makubwa kama ushirikina, hawezi kusamehewa rahisi rahisi mpaka urudi kwa Allah utubie na uchukue azma kwamba hutorudia tena. Hizo shuruti masharti za kuomba tauba kwa madhambi makubwa. Wal hadith rawahu Muslim. Ndugu Waislamu katika imani, tunaingia kwenye kiini cha maudhui yetu, matokeo yaliyoweza kutokea katika mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, watu wema salafu saleh hawakuwa ni kufunga tu kwa chakula na kunywa peke yake, walifanya mambo mengi ambayo yanahusiana na dini hii, kuonesha dini lazima iendelee mbele. Huwezi kuacha kazi yako kwa sababu mmefunga, huwezi kusafiri kufanya kazi yako mmefunga. Hawa watu waliopita tuangalie, tashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahun, jifananishe na wema waliopita japo kuwa hamwezi kuvaa viatu vyao. Walikuwa ni watu wamejitolea, khuliqu lil akhirah, waliumbwa kwa ajili ya akhira tu, hawakuwa na hamu ya kutaka dunia. Sasa tuangalie, bilmithali yattadhihu almaqal, katika mambo yaliyoweza kutukia, wakad kana shahru ramadhana shahru aljihad kama kana shahru alquran, kama vile leo tunajitahidi kusoma Qur'ani. Watu wema waliopita ala rasihim sallallahu alaihi wasallam, wakiongozwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanapambana kuonesha dini hii lazima iendelee. Na kumbuka kwamba Arabuni vile kuna joto jingi hivi sasa, twalia kuna joto, lakini wale wanakuwa na joto daiman, istimrar, inaendelea kila wakati. Hii ni ya msimu tu, lakini ile yao wameishi nayo toka wazaliwe, waishi pale pale kwenye joto jingi, lakini walikuwa wanapambana na maadui kuonesha kwamba dini ya Allah subhanahu wa ta'ala lazima ielekee, kama vile walivyokuwa na hamu ya kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Wa fihi hasalat ghazawat wa maarik, ndani ya Ramadhani ikatokea baadhi ya matukio ya kupambana na maadui. Hebu kumbuka kwamba wewe umefunga na unatembea safari ya mbali kwenda kutaka dini ya Allah iendelee. Leo unakuta watu wanalala tu msikitini, watu wamekuwa na uvivu. Angalia vile watu hawa walivyokuwa, walikuwa na vita mbalimbali. Taghayyarat ma'u halul muslimin, hali ya Waislamu ikabadilika. Na katika baadhi ya mapambano haya, maajabu ya Rahman katika zama hizi tunamoishi, shahru naum illa inda alqilla, watu wachache sana ndio wanajitahidi kufanya Ramadhani namna inavyotakiwa. Ramadhani ni ibada, na ibada tumesema hapa ni ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah, ni jina lilokusanya vitu vingi, miongoni mwao ni kitu anachopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kipi ambacho unaweza kufanya na kumpendeza Allah katika mwezi huu? Je, ni kwa chakula na kunywa peke yake? Mengine pia unaweza kufanya cha kheri. Uweza kufanya usafi msikitini ni kheri, uweza kuosha choo ni kheri, uweza kufanya kitu chochote cha kheri, sio kufunga kula na kunywa peke yake, na wengine wanalala tu, ila wachache. Sema shahru naum, watu wamefanya Ramadhani sasa hivi ni mwezi wa kulala tu, walkasal walbatala, na uvivu na kukosa kazi ya kufanya. Yani mtu hana kazi ya kufanya, mwishowe anaamua kwamba nimefunga leo, sio naenda msikiti wa Jamia chini ya feni, yualala tu, ngoja adhana, mwadhini ndio muamsha, yenda kutawadha, yarudi tena, yualala tu. Sasa mwezi huu ni kulala au mwezi huu ni jitihadi, kufanya bidii katika nafsi zetu. Fasara lailahum litaam washarab, ikawa usiku watu wanywa, wala na kunywa, wanakula chakula, wanakunywa kinywaji, wasahar na kukesha, watu wanakesha. Wengine pia waliyadhu billah, wakishafuturu jioni wanaelekea katika maasi, nafsi ndogo ndogo kidogo, nafsi inawasuta, wanakwenda kula vitu vya haramu haramu, wanakesha maskani, na ni mwezi wa Ramadhani. Wa fi nahari kasal wa naum, wanakesha usiku na ikifika mchana wanalala. Hii ndio zama zetu. Ama tuangalie wema waliopita walikuwa na tukio gani lilitokea katika maisha yao wakiwa wamefunga Ramadhani. Wa min alghazawat wal ma'arik alhama allati hasalat fi tarikh almuslimin ghazwat albadr. Katika baadhi ya matukio makubwa katika historia yaliyotokea katika zama za Mtume alayhi salatu wasalam ni vita vya kwanza kabisa katika Uislamu vya Badr, ambao Waislamu walikuwa wamefunga Ramadhani, na imetokea leo dini ya Allah lazima inyiko juu. Hawakusema tulale chini ya feni, hawakusema joto jingi, hawakusema jua kali, waliondoka. Kwa hivyo kuonesha kwamba Ramadhani sio mwezi wa kasal, sio mwezi wa uvivu, sio mwezi wa kujitetea kwamba joto jingi. Watu wanajitolea katika jambo lolote ambao hadha al-amru yanfauka inda Allah subhanahu wa ta'ala, inaweza kukunufaisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadathat fi tarikh 17 Ramadhan, ilitokea tukio hivi vya vita hivi tarehe 17, yani Ramadhani ya 17. Leo tuko ya ngapi leo? Unajua hesabu. Basi ikifika tarehe 17 vilitokea vita hivi. Ramadhani bado ni kali, bado nafsi haijazoea njaa, Lakini imetangazwa tuondoke tuende tunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya al-ula ghazawat nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio vita vya kwanza kabisa katika tarehe ya Kiislamu. Waislamu bado ni hadithu qaumi, ni watu wengine wamesilimu bado hata hawajakujua Uislamu sana, lakini hawakujitetea. Shekhe, mimi bado nimechoka na hisi kiu, waliondoka kuonesha kwamba Ramadhani ni mwezi wa kila kitu ambacho unaweza kufanya kukunufaisha katika nafsi yako wafanya, si kuacha kula na kunywa tu na kulala chini ya feni peke yake. Kumbuka kwamba Arabuni vile mwezi wa joto inaingia kila wakati, sio wakati mmoja peke yake. Ndugu zangu Waislamu, katika vita hivi Waislamu walikuwa 300 bid'a ashara rajulan, walikuwa watu 300 peke yake. Hawakusema Mtume alayhi salam tuko wachache, hatuwezi enda na tumefunga pia. Walikuwa watu 300 na kitu, bid'a ashara rajulan peke yake ndio waliweza kuondoka na Mtume alayhi salam. Walam yakun ma'ahum min alkhayl illa farasan, hawakuwa pamoja na farasi isipokuwa farasi mbili peke yake. Farasi wawili, hebu niambie, anaipanda ni nani na anayetembea kwa mguu ni nani? Na hawakuweza kujitetea, ya Rasulullah, tumefunga, wacha tubaki tu, tuko wachache. Waliondoka, liana hadha yanfa'uhum fi dunya wal akhirah, hii inawanufaisha dunia na akhirah. Wa 70 ba'iran, walikuwa na farasi wawili na ngamia 70, ngamia 70 na farasi wawili peke yake. Wakana almushrikuna hawali 1000 rajulin, na washirikina walikuwa watu takriban 1000, watu 1300 jamani, na farasi ni wawili. Pamoja na hayo ngamia ni 70 peke yake. Lakini pamoja na hayo walijua kwamba hii ni umuhimu wao, waliondoka na kuenda. Hawakuwa na mataraddud, hawakuwa na kupingamizi, ya Rasulullah, tuko wachache sisi, tubakie nyumbani. Kisha vile vile tukio lilitokea katika wakati huo Ramadhani, fathu Makkah, kufutahiwa Makka, kufunguliwa Makka. Makka ilikuwa imetawaliwa na washirikina wakiabudu masanamu, wakanu yatufuna uriana, walikuwa wanafanya tawafu kuzunguka al-Kaaba wakiwa uchi wa mnyama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata amri akiwa tayari amehama kutoka Makka kwenda Madina, akatoka Madina tena kuja kunusuru mji wa Allah subhanahu wa ta'ala, Makkah al-Mukarrama. Wakati huo ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Wa kanat fi Ramadhana sana 8 lilhijra, ilikuwa mwaka wa pili, mwaka wa 8 katika mwaka wa hijra. Wa kana khuruju nabii sallallahu alaihi wasallam min al-Madina fi ashir Ramadhan, Mtume alitoka Madina kuelekea Makka kufungua Makka iwe ni mji wa Kiislamu, Waislamu wanaabudu Mungu pale katika Baitullah al-Haram. Ilikuwa ni mwaka gani au tarehe ngapi Ramadhan? Fi ashir, tarehe 10 Ramadhani ya 10 ndio wameondoka kutoka Madina kwenda Makka. Kilomita ngapi? Takriban 500. Unaenda na gari gani? Hamna gari, ni vipando tu, wanyama ambao wana nyasi ndio wanaenda nayo kunusuru mji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, takasalu fi hadha? Lam yatakasalu fil amri, walikuwa na uvivu? Hawakuwa na uvivu, bali waliondoka fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, wakitumia vipando wakienda mji wa Makka kufungua mji wa Makka, hiyo katika utawala wa Uislamu. Ayuha almuslimun, wadakhala Makkata litisi ashara laila, akaingia katika mji wa Makka litisi ashara, 19. Ametoka tarehe 10 ya Ramadhani, amefika 19 katika mji wa Makka kwa ajili ya kunusuru. Mashirikina walikuwa wakitufu wakiwa uchi wakiabudu masanamu pale ndani, takriban sanamu 300 na kitu ambao walikuwa wakiabudiwa pale, miongoni mwao na kina Hubal na zinginezo. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wajada al-amra min Allah fantalaqa ma ashabihi radiyallahu anhum, akaondoka pamoja na sahaba wake wakielekea katika mji wa Makka. Hiyo yote tukio lote lilitokea katika mwezi wa Ramadhani. Hawakukuwa na uvivu, hamna kipando, kiu kalikali, lakini sabaru liajli Allah subhanahu wa ta'ala, wamesubiri. Liana dhalika liibada, kwa sababu jambo hilo ni ibada, walienda kutekeleza jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, sio imsak faqat wa chakula na kunywa peke yake, waljimaa na tendo la ndoa peke yake, la hata mengine ambayo yanfauka fi dunya wal akhirah aidan yufalu fi Ramadhana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni matokeo yaliyotokea katika mwezi wa Ramadhani. Nyingine ya mwisho.